Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Paul Kapu. Hii ni Kishamba TV. Endelea kutufollow, kutufuata, kusubscribe YouTube channel yetu ya Kishamba Media, lakini pia endelea kutufollow kupitia Instagram yetu tunatumia kama Kishamba Media kote TikTok huko, hata pia kwenye channel yetu ya WhatsApp nayo tunatumia huko kama Kishamba Media. Mimi naitwa Morris kama nilivyokuambia, na hapa mbele yangu kama unavyojionea niko na mashabiki wanachama vindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans. Hawa ni warembo bwana wawili unaoona hapo, siwashangae. Yule kule ambaye amevaa t-shirt fulani hivi ina unjano na nyeusi anaitwa Atu Pacome. Lakini hapa niko na Tina naye niko naye hapa, lakini wote wakiwa wamepiga uzi ambao unachapa GSM. Mko vizuri?
Mfalme wa Yanga.
Nasubiria lile bango lile, maana nimeona kuna kiulizo pale. Jamani, bango tunalianzia wapi?
Mabango tunayo na tunatamba nayo. Wabandikaji wenyewe ndo sisi.
Ah, kwa hiyo mguu uko sawa hapo sasa hivi.
Usiku kwa usiku, yote asubuhi tunakutana na taa.
Usiku wa manane.
Okay.
7-2.
Hata sijakuona leo na soksi.
Ah, zile kwa ajili ya Simba tu.
Okay. Kwa ajili ya Simba tu. Zile soksi ni za njano na kijani. Sasa Simba anaingiaje?
Ile ni rangi.
Simba anaingiaje?
Ile ni rangi. Ile ni rangi, afu si unajua mimi ni ati Pacome, kwa hiyo nilikuwa nimemwakilisha uwanjani kwa sababu Pacome alikuwa hachezi, kwa hiyo nimemwakilisha mimi uwanjani. Kwa nikavaa socks zake mimi.
Okay. Bwana, nimeona kampeni yenu ile, nimeona Mwalimu Yanga ameanzisha kampeni ya kutaka kumkomboa GB 64.
Mbona
Imefikia wapi?
Sio kutaka, kashamkomboa.
kashatoka mbona? Tayari kashatoka GB.
Ah, hamshatoka.
Na laki nzima kashapewa laki ya kumkava hapo siku hizo za mbele ambazo atakuwa nyumbani.
Mwenyekiti wetu sio shida zake. Kianzio cha maisha.
Unajua kule sio kuzuri.
Okay.
Kwa hiyo ukitoka lazima kidogo utulie nyumbani kwanza. Yaani hata ukikaa siku nzima pia sio kuzuri.
Okay. Baada ya kuhojiwa, shida ilikuwa ni nini? Haki tulisikia na amehojiwa, anaenda kuhojiwa Central. Shida ilikuwa ni nini? Maanake
Shida ni kwamba hajawalamba miguu viongozi wake, amewapakapaka matope.
viongozi wa Simba.
Alitakiwa wapambe, yani makeup, yani waonekane vioo kwenye mashabiki wenzao ambao wanaoamini kwamba wana uongozi mbovu. Kwa hiyo uongozi haukupenda kile kitu.
Okay. Kwa hiyo
Mangungu mitano tena.
uongozi hutaki kuamini kwamba bado umekosea.
Mangungu?
Mitano tena.
Haki ya Mungu.
Bwana, leo asubuhi bwana, wakati nakuja ofisini nimekutana na taarifa ya klabu ya Yanga kuachana na Bakari Nondo Mwamnyeto kwenda Msimbazi.
Wapi hiyo?
Mitandaoni huko.
Mitandao ipi?
Hiyo ya kijamii.
Maana sisi wenye timu hatuna hiyo taarifa.
Hiyo ya kijamii.
Mi sijui, sijaiona. Na sidhani kama kuna mchezaji wa Yanga labda yuko tayari kuacha Yanga kwenda sehemu nyingine kama Yanga inamhitaji.
Nikaa na connect dot au kwa sababu ya makosa aliyofanya siku ile Jumamosi mpaka Simba akapata goli moja.
Sio kweli. Makosa yapo tu kwa kila mwanadamu. Kila mtu anakosea, unajirekebisha kutokana na kosa lako ambalo umelifanya.
Okay.
Yes. Kwani ni kosa lake la kwanza kufanya? Au yeye ndo mchezaji wa kwanza kufanya kosa?
Lakini nategemea unafanyia wapi? Dabi ile.
Sawa. Yaani haimaanishi kosa umelifanyia wapi ndo uadhibiwe. Kosa ni kosa tu sehemu yoyote.
Okay.
Kila timu Yanga anahitaji pointi 3. Sehemu yoyote akifanya makosa ni kosa.
Na hata kama ana mpango wa kuondoka Bakari, simshauri kwenda Simba. Maana kama akafie benchi aende Simba.
Kafi benchi. Haya bwana. Bwana, mimi nadhani tulikuwa tunachombeza tu hapa sasa, nadhani tuwaanze sasa mazungumzo yetu mara baada ya dabi. Kocha wa JKT bwana anasema kwamba msiende Mbweni, msipeleke timu Mbweni.
Nani?
Kocha wa JKT.
Tusipeleke au yeye asipeleke?
Mtakufa kifo kimoja kibaya sana.
Wewe.
Mmetumia nguvu kubwa sana kwenye dabi.
We. Mechi iliyoisha alikula ngapi JKT?
Goli 5.
5. Kolozdadi alikula ngapi?
Sasa ule si mwanzo wa ligi, bado wachezaji wa moto.
Nauliza Kolozdadi mwanzo alikula ngapi?
5.
Akaja raundi ya pili akala ngapi?
2.
Ndio kitakachomkuta. Pengine yeye ikazidi ikawa 8. Bin sifu. Maana hayo maneno ya wasemaji na mashabiki.
Maana anatakiwa aongee, si ndo Masau Bwire. Sasa yeye anatoa wapi nguvu za kuongea? Yani ukiwa kama kocha una mambo mengi ya kupanga kikosi chako, ujue kina Pataje matokeo, unaenda kuongelea mambo ya kufa si kufanyaje.
Okay.
Sisi tumecheza Mwanza na mitope yake.
Tumeogelea kaka pale.
Mmeuona lakini afu Mbweni pa mjawahi kucheza pale ujue. Mmeuona lakini uwanja wa Mbweni.
Hapo hapo Mbweni.
Sisi tutacheza popote hata ikiwa juu ya dari.
Wanasema anapotangulia Simba kwenda kucheza nyinyi matokeo mnatafuta kwa tochi.
Simba yupi?
Simba huyo huyo.
Kwani kuna pori huko Mbweni?
Si amecheza pale Mbweni pale.
Mbweni kuna pori?
Ilikuwa lini kwanza?
Alicheza na JKT pale.
Mpaka Simba acheze kuna pori Mbweni? Maana mimi najua Simba wote wanapatikana mbugani. Kiniambia dunduka Korozdadi nitakuelewa.
Okay. Hai bwana. Bwana, mimi bado niko hapa na Tina lakini pia niko na Atu Pacome. Kitu kinachonistaajabisha leo Atu amepoa sana.
Hali ya hewa.
Imefanyaje?
Hali ya hewa kama hii hutakiwi kupayuka, unatakiwa utumie maongezi kutokana na hali ya hewa ino. Hali ya hewa ya mvua inahamasisha uongee taratibu, usitumie nguvu.
Bwana, nilishuhudia Pacome yuko jukwaani kule kwa mashabiki. Alikuwa analiombea goli la Aziz Ki alipopata penalti ile. Lakini kitu kinachonistaajabisha mpaka leo, nyinyi watu watatu nyinyi hamjatoa hizo bridge kichwani.
Na ndio inavyotakiwa wachezaji. Sasa tunatoaje? Mchezaji yupo na bado tunatamba naye. Na sisi tunatamba bado na bridge zetu.
Na aishi mpaka aishi.
Tukitoa hizi bridge ujue Pacome hayupo na nili Jangwani.
Bwana, Simba mnamfunga nje ndani msimu huu, lakini mtu anayekukimbiza pale Azam FC.
Anayenikimbiza mimi?
Anakukimbiza Azam FC bwana.
Yeye anakimbizana na Simba, sio na sisi.
Ananikimbiza. Unajua maana ya kukimbizana? Ni tofauti ya pointi 2, 3 mpaka 4.
Si pointi 4 tu.
Azam tumempita pointi ngapi?
Wewe una 50, yeye wewe una 58 ana 54.
Una uhakika?
Si jana kashinda jana.
Una uhakika? Una uhakika? Michezo mingapi?
Yeye amekuzidi mchezo mmoja.
Sasa unasemaje amenikimbiza?
Una uhakika na JKT?
Kuna mtu ambaye huwezi kuwa na uhakika naye. Kuna mtu lakini sio JKT.
Hata wewe kama una timu yako wewe ilete.
Kuna mtu ambaye una uhakika naye kama EF?
Yes. Kitendo cha kufungwa mara mbili mfululizo sio kwamba ni tendo la kubahatisha. Umeelewa?
Hivi nyinyi mbio za Azam zile haziwastui, maana wapo kimya kimya.
Mbio za Azam kama unavyoziona mbio za Mtibwa tu. Hawana tofauti na Mtibwa Azam.
Azam FC hao.
Yes.
Wao wenyewe wanajua kwamba wanaitaka nafasi ya pili. Pale juu hawezi kugusa.
Na sisi kama mashabiki wa Yanga tunamwombea Azam awe nafasi ya pili ili tupunguze kelele za mitaani.
Na sisi tunamtamani kweli yeye sana. Tunatamani na sisi tuingie naye klabu bingwa.
Sema mimi sioni ajabu mtakuwa na deni kubwa sana kwenye taifa hili.
Kwa ajili ya nini?
Kama
Wenzenu sio mwabeba miaka 4 nyinyi.
wamembeba nani?
Nyinyi.
Kipindi si mabingwa tulikuwa tunambeba nani? Hamna mtu aliyembeba. Sheria.
Miaka 4 yote Simba anazipeleka timu 4
Sheria za soka.
Na hamna, wewe ushawahi kuona hata siku moja kwamba Simba
kimataifa.
Mbona simbebe Mtibwa?
katuchezea sisi?
Kama yeye anabeba watu wamchukue Mtibwa, JKT huko chini, polisi walikuwepo, kwani asiwabebe?
Sasa hawa kazi kwao waende kule wakimbilie juu.
Hapana, hamna mtu anayebebwa na mtu. Kila mtu anabebwa kulingana na nafasi yake alipo.
Ndio maana nimemwambia ushawahi kuona Simba kaja kutuchezea leo Yanga sisi tulaleni tunawachezea nyinyi, yani matokeo sisi tunakuja kuwapa. Tunaona wachezaji wetu wanaenda kupambana kwa jasho lao wanapata pointi kwa jasho. Wewe unasemaje umetubeba? Yaani umetubeba vipi?
Umetubeba vipi? Mgongoni, mkononi, wapi?
Alafu kwa nini mmemkimbia Simba kwenye kombe la Muungano?
Muungano, Mapinduzi.
Muungano Tanganyika na Zanzibar tarehe
Tuna mambo mengi ya kufanya.
Sisi hatujamkimbia, sema tu haikuwa bahati kwa upande wetu.
Sio bahati bwana wewe, tuna mambo mengi ya kufanya.
bahati ya nini?
Bahati pia haikuwa bahati kwa upande wetu.
Unajua ngoja kwanza.
Sisi tunaenda kimataifa. Huo muda wa kucheza kombe la mbuzi tutapata wapi?
Kimataifa wapi? Muungano tarehe 26 kesho kutwa tu unaenda kimataifa wapi?
Sasa wachezaji wanatakiwa wapumzike. Kwa hiyo mazana wanatumia mafuta wale damu ile. Wanahitaji wapumzike, wa relax, wajipange kimataifa ili safari tunataka kombe kabisa. Hamna mambo sijui ile goli sijui kama imedunda sijui hatutaki hayo mambo.
Mmemkimbia Azam.
Mimi naamini wamepambana kwa uwezo wao, haikuwa bahati upande wetu.
Ila Simba mjamkimbia Mapinduzi nani Muungano.
Na hatuwezi, unamkimbiaje mtu ambaye umemla tano? Yaani mtu umemla tano, anajua kabisa kwamba huku ataenda kucheza fulani na fulani, aende kutoa ya moyoni kupitia hao ili aje aseme tu warudishia, hamna kitu.
Mimi kingine nilichoona, nimeona hata hao waliopanga zile timu wameangalia na timu ambazo zinahimili hilo kombe.
Soboti.
Kwa sasa hivi sisi sio level zetu, tuko busy, watu wache kidogo.
Na Simba sio level yenu kweli, kwa sababu kila kombe jipya linavyoanzishwa ndo anakuaga kipaumbele pale.
Nani kipaumbele?
Ushaona Simba
Yaani kombe jipya Simba ndo anachukua.
ana, yani kila linavyokuja mashindano mapya yeye kwenye hii nchi anakuaga wa kwanza kushiriki.
Kufanya nini sasa? Kuna kushiriki na kupata. Yanga ndo wa kwanza kupata, Simba wa kwanza kushiriki, vitu tofauti. Mkubwa anafanya mambo makubwa, wadogo kama ilivyo kwenye miaka lazima uwe mdogo. Kama kwenye mwaka wako wewe ni umepitwa, huwezi kuwa mkubwa katika hiyo nchi.
Okay.
Na ndio maana kombe likianzishwa wanakuwa kwa kwanza kushiriki, lakini kupata wa kwanza ni Yanga Afrika.
Na kama shule tu, kuna mtu yule unakuta ana akili yani ni 100 90, sema yani hapo akifeli sana na 70. Kwenye hiyo 70 kuna mwingine hapo ndo amefaulu kweli yani. Umeona, kwa hiyo mambo ni kuzidiana. Sema wamepima, wameona tu mwaka huu tutakuwa na mambo mengi. Tunawashukuru wametusaidia.
Ila kamati yenu ilifeli kwenye ule mchezo wa juzi wa Jumamosi, mpaka mnazidiwa kabisa kwenye vyumba vile vya kubadilisha nguo, mara sikia harufu kali sijui. Mlizidiwa wapi?
Kamati haijafeli.
Ujana.
Kamati haijafeli.
Afu hii ndio kamati yenu.
Kamati yetu imewini na ndio maana tumeweza kushinda mchezo. Yule ambaye alitegemea kile ambacho anategemea tofauti na kucheza uwanjani na kumkabidhi Allah mechi ndo amefeli. Lakini sisi mechi yetu mwanzo kabisa Yanga Afrika tunajulikana kwamba lazima mechi tumkabidhi Allah, mambo mengine yanaendelea.
Okay.
Umeelewa? Ukishamwamini Mungu kwa kila kitu lazima ufanikiwe.
Na
Kama unaamini vitu vingine hivyo ndio vitu vimefeli ambavyo mwanadamu kapanga na sisi ni wanadamu tumepangua. Lakini ukimpelekea kila kitu chako Allah, kila kitu kinaenda sawa.
ukituambia tumefeli kwanza.
Okay.
Ukituambia tumefeli, sijui kamati imefeli, isingejua kwamba kule kuna vitu vimefanyika. Wangeingia mkuku mkuku, wachezaji wangelewa, wangeingia uwanjani, wangekuwa wanajiangukia. Ina maana mpaka tumegundua mapema ni kwamba kamati inafanya vizuri, na ndio maana wameligundua lile mapema, tukapewa sehemu nyingine, tumewawashia moto, tumewafunga, japokuwa wamebebwa sana, lakini wameshindwa kubebeka. Mwisho wa siku wametoka kama walivyokuja.
Kama ile Chama, ile rafu ya Chama. Chama sio mechi moja, karibuni tatu anacheza vile. Lakini hajawahi hata kufungiwa. Wanaona ni sawa tu, lakini ingetokea kwa upande wa wananchi lingeonekana ni jambo kubwa kama lile Morrison alivyofanya. Ni bahati mbaya tu alikuwa anapita, lakini wakakutana na ulimuona kabisa kama anataka kudondoka, lakini ilifanyika jambo likawa kubwa.
Hata Mkokoto Nombe pia amefanya.
Au mkoko jambo, yani jambo likitokea kwa wananchi linaonekana kama la makusudi, yamezamilia kubwa. Chama kafanya karibuni hii mechi sijui ya tatu ninayokumbuka mimi, lakini jambo linaonekana la kawaida, hamna kadi, hamna nini, hamna nini.
Hapa katikati hapo kulikuwa na pilika nyingi sana kuhusu dabi. Safari hii mpaka kuanzia leo hii Jumatatu na kuendelea, Yanga supporters nyinyi mna mishemishe gani?
Mishemishe haziwezi kuisha kwa sababu bado tuna mechi za ligi tunaendelea.
Na ndio maana kama hivyo nilivyokuambia,
Okay.
Tuna
Kwa hiyo hata mechi hizi kesho mna jambo.
tuna jambo letu kesho. Tuna jambo wananchi na walinda nchi.
Ah, okay.
Hapa lazima jambo litokee. Kumbuka wananchi ni wengi kuliko
Walinda nchi.
yes. Kwa hiyo mtiti wa wananchi huku utuliza hawa hawezi. Kama hawatakuja kwa nidhamu ya kutuliza kibusara, basi kitakachowakuta watatafutana.
Mmemsikia alichosema yule msemaji wao anashika simu nyingi nyingi yule nani yule?
Masau Bwire.
Mwasa Ubwire kasemaje?
Saubiri yule. Mmemsikia alichosema?
Mimi sijamsikiliza, sijasikiza press yote.
Patawaka. Anasema patawaka.
Lazima pawakwe, lazima, kwa sababu walinda nchi ni wachache.
Anasema labda msilete timu.
Timu ipi?
Maneno anaongea kila siku mbona haya?
Timu ipi yani isiletwe sija?
Ya hiyo ya Yanga hiyo.
Yanga Afrika hii? Hii moto wa kuotelea mbali.
Na kwa kuonyesha tutaweka kikosi B pale.
Cha Yanga.
Wakina Shehani, sijui wale wakina nani wale na kina Mzize, wao kubwa kubwa watakuwa jukwani. Wanapigwa kiyoyozi.
Okay. Hivi hamjamisi Pacome uwanjani?
Pacome tumemiss ila tuliwashtukia. Wangetumiza mchezaji wetu.
Ah, sasa si hakuna mechi.
Pacome tunaye na ni mzima wa afya, lakini tumemweka apumzike kwa sababu tuliwashtukizia.
Si hakuna mechi kubwa hapa mbele. Hivi Pacome ile ni jeraha kweli au alikutana na madada wa Kinondoni?
Hatujatumia, yani hatujaamua tu kumtumia. Sio kama anaumwa kashapona tu. Ila hatujaamua. Kuna mechi za kuamua, sio Simba. Kama JKT kesho anaweza akacheza.
Nikajua labda amekaribishwa Kinondoni.
Hapana.
Basi mimi sikuulizi hilo, sasa nitakuuliza mwishoni. Simba amekuzidi sehemu gani wewe? Wewe Simba kuna sehemu amekuzidi pakubwa sana, utaki kusema.
Oh.
Ndio nataka nisikie kutoka kwako.
Kama ipi? Kama ipi? Walichonizidi mimi Simba ni kubebwa tu. Ndio walichonizidi.
Kubebwaje?
Wewe unaelewa maana ya kubebwa?
Kudeka deka.
Unaelewa? Unaelewa maana ya kubebwa?
Kuna sehemu ya Simba amekuzidi.
Kama wapi? Kwanza goli la pili uliona Wagwede? Ulimuona mchezaji gani wa Simba kafunga goli kama lile? Yaani unamuona Diarra huyu hapa, ufanye uende urudi. Mambo kama yale unayapata wapi kama sio Yanga Afrika?
Kwanza ile assist ilipotokea kwanza.
Ndio namuuliza mambo kama yale anayapata wapi tofauti na Yanga Afrika?
Mpaka mmemfikia Gwede.
Okay. Ni kweli viongozi wa Simba ni smart kama msemaji wenu anavyoongea?
Sana, yani wamenyooka hivi.
Usmart wao uko wapi?
Unaona yani kile chochote walichokiongea kwenye mkutano wao kimetiki. Umiliki wa WhatsApp. Sema la Yanga hawajafanikiwa kutufunga. Hiyo ndio sehemu yao kuchukua kombe.
Kubwa ni kuchukua Simba bingwa msimu huu.
Ni
Simba bingwa, kumiliki hiyo sijui nini ya WhatsApp, jambo kubwa sana hilo.
Okay.
Kubwa sana. Na ubingwa ambao watapata mwaka huu.
Nyinyi mpaka leo mjafungua akaunti ya WhatsApp.
Ya nini?
Si ya klabu?
Kama wenzako wanafurahia wamefanikiwa, kwa nini wewe ufungue ili uwakere wenzio?
wameharibu furaha yao.
Achana na furaha za watu, achana nazo. Wache watu wafurahie. Sitafungua wakati mwingine.
Ikitokea Diarra ameondoka Yanga msimu huu baada ya kuisha
Kwenda wapi?
kokote kule kama alivyoondoka Mayele.
Ni hapo ikitokea, ijatokea. Ni hapo ikitokea. Yanga ni kubwa. Kama tulivyompata Diarra tutampata mwingine tena.
Kwanza yeye mwenyewe sasa nataka maana wazo hilo la kuondoka.
Kuondoka Yanga.
Kila mtu unajua, mtu usimnyimie riziki yake. Kama anaona yuko bado anataka kubaki, abaki. Kama unaona yeye mwenyewe anataka kuondoka, unajua ukimlazimisha mtu kubaki wakati anataka kuondoka, pia sidhani kama ataonyesha performance kama ya mwanzo. Kwa hiyo kama mtu anataka kuondoka, aondoke. Kwa sababu Yanga ni kubwa kuliko nani? Mchezaji. Kama atataka kubaki, abaki. Tuko pamoja naye na tunampenda.
Hebu namsalimia Ahmed Ally mpaka saa hizi bwana hajatokea hadharani.
Yupo msibani mbona?
Unajua Ahmed Ally ni familia, kwa hiyo kumsema familia
Amekonda.
yako inakuwa tamu sana. Ahmed Ally ni familia, ni mwananchi. Kwa hiyo kama mwananchi
Umekutana naye wapi?
Watu wakiambiwa mapenzi hayaumizi kama mpira wao wanaelewa. Nimemwona msibani mwenye kapata. Yani hapa mpaka kajikaba, yani kawa hivi.
kwamba hata akiulizwa asitoe neno lolote.
Anatembea kwanza anaogopa, maana anaweza akakutana na GB 64 akamtia taji la kichwa.
Haki ya Mungu.
Bana mpe hai Ahmed Ally.
Na mdomo sana yule kaka.
GB 64 bwana hana mambo hayo, sema tu kwenye 1 na 2 za uchungu wa timu, kwa akaamua tu kuongea vile.
Okay.
Yes.
Mmekaa naye mmemhoji vizuri. Hivi ana uyanga yanga huyo?
Sisi kazi yetu sio kumuoji, kazi yetu kumsaidia mtu ambaye ana matatizo. Kama wanafamilia wa mpira tumelifanya hilo, limefanikiwa, tunashukuru.
Wanasema kwamba mlikuwa mmemtuma upande wa pili akawavuruga wenzake.
Hapana. Hapana, sidhani kama unaweza ukatumwa ukaharibu kitu chako unachokipenda na ukaenda kufanya. Sidhani kama kuna kitu kama hicho.
Kwa hiyo alichokuwa anakifanya ni kujenga.
Alichokuwa anafanya yeye sio kizuri. Kwa mfano kama mimi siwezi kufanya vitu kama vile, hata kama timu yangu inafanya vibaya. Na tumeona Yanga imepitia kwenye mengi ambayo yalitukwaza, yalituumiza. Lakini sidhani kama umeshawahi kuniona mimi nikaongelea vibaya timu yangu. Yes. Sasa sijajua kwa upande wake, kwa sababu huwezi kuzungumzia nafsi ya mtu. Kila mtu jinsi anavyolipokea jambo lake linavyomuumiza.
Basi sawa, mimi nataka tu muwape neno moja hivi mashabiki wa Simba. Mmewakwaza sana Jumamosi. Wape tu neno moja basi.
Waendelee kuipenda Simba na Simba endelee kufanya vibaya, kwa sababu manunguniko yao sisi ndo tunafurahi zaidi.
Tuna enjoy. Wana midomo sana wale watu.
Yaani tunapopita barabarani tumevaa jezi ya Yanga fu wananyusele tupolo, tunafurahi.
Alafu sasa hivi mashabiki wa Yanga yani tunastahili tunabadilishaga miendo, yani tukiona watu tunavimba tofauti.
Maana ulikuwa ukipita tu utopolo, sasa hivi utopolo uisikii. Sasa hivi kimya, respect kwa wananchi.
Okay. Kumbe nyinyi ni utopolo tu bado. Bana wape mashabiki wa Simba neno moja.
Acha tu utopolo, utopolo kama unafanya vizuri afu ni utopolo ni raha tu.
Wawafariji.
Kuwafariji siwezi kwa kweli, kwa sababu mimi wanavyoumia ndio furaha yangu. Na wanavyoteseka kama juzi pale tuko uwanjani wanabebwa na machela.
Au viongozi wanavyo wale K security sijui ndo K security kama 100 anasindikiza viongozi.
Juzi wametuzingua kweli uwanjani wale.
Raha yetu ndo kama ile. Yaani wakose amani. Umeona? Wao wakikosa amani, wakiwa wanahangaika hangaika wanapararika pararika, si ndo tunafurahi.
Okay.
Sasa yule Ahmed Ally na ule mdomo wake kama chuchungi.
Afu na kile kiklipu kinachofanya kinanifurahisha kile. Kila nikikiona.
Na ile anaochekea chooni, kuna video anachekea chooni.
Maana nimekisave.
Wenzake wamefungwa anacheka chooni.
Kinanifurahisha kama nanili ndege wale wa kapanya.
Hebu tuende kwanza ipige kwanza hiyo ya Ahmed Ally hiyo. Anasemaje?
We tena.
Hiyo.
Wait. Wakipeleke. Naijua hiyo.
Sio? Na ile suti yake taika ulimi wa nyoka.
Naijua hiyo. Sema kiukweli Ahmed Ally bwana ndugu yangu da.
Mimi simuonei huruma na sijawahi kumuonea huruma.
Anakonda, yani siku zinavyozidi kwenda mwili yenyewe hana. Bado akikonda, yani nguo sana bidi tena aende kuzibana na kwa mtihani sana.
Okay, kwenye uongeaji kati ya wawili Ally Kamwe na Ahmed Ally, mkisema mbadilishane, Ally Kamwe anaweza akabaki Yanga au mnaweza mkamchukua Ahmed Ally?
Yaani si tumchukue Ahmed Ally wa nini?
Si hawe
Si bora tutafute mtu mwingine.
Kwanza hana mipaka ya maongezi. Hana mipaka ya maongezi. Kama mtu hana mipaka ya maongezi, huyo mtu wananchi hatufai. Sisi tunahitaji mtu mtulivu, mtu ambaye anafikiria niongee nini. Hichi nikiongea hichi watu wengine hakitawakwaza. Sasa unaambia watu kama una roho ngumu ndio uende uwanjani. Kama una roho ngumu ina maana wasiende.
Na yule sio msemaji, yule mlopokaji.
Ukishamwambia mtu awe na roho ngumu, kwa hiyo wewe huwezi jua kitakachokukuta. Kwa nini uende kuharaika nafsi?
No.
Lazima ubaki nyumbani. Wape wenzio maneno ya kuwafariji, wajue kwamba timu yako inaenda kufanya kitu gani. Yaani wewe ushaamini kabisa kwamba hapa mimi sina kitu naenda kufunga.
Basi bwana, mimi nilikuwa hapa na Tina, lakini nilikuwa na Pacome, Atu Pacome. Ndio hivyo wa sisi nyinyi.
Kweli. Vyovyote utakavyotaka.
Yote kwa yote tunawaomba mashabiki wenzetu waje kuisupport timu kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho.
Tuna jambo letu.
Tunahitaji pointi 3 za lazima, yani ili kuzidi ili baridi tusikie mpaka tugande.
Okay. Basi sawa. Bwana, mimi nilikuwa hapa na mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, supporters wa Yanga, Atu Pacome, lakini pia ni mafluencer pia.
Influencer.
Yanga kuna vyeo.
Tena kia Mungu.
Bwana, mafluencer
Mwambie airudie. Kasemaje?
bwana, influencer.
Influencer.
Hawa ni ma-influencer, ni supporters, lakini pia ni mashabiki na wanachama pia vile vile wa klabu ya
Ai, kia Mungu.
Waambie wananchi mchongo ni kujisajili.
soka ya Yanga.
Mchongo ni kujisajili.
Okay.
Yaani timu yako inafanya vizuri afu mpaka dakika hii hujalipa ada. Kiukweli unakosea sana sana mwananchi. Hakikisha umelipa ada yako.
Bwana, hii ni Kishamba TV, endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kutufollow kupitia Instagram page yetu, endelea pia kutufollow kupitia TikTok na mitandao yote ya kijamii. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera nilikuwa na Claudio Polycarp.